Bana fresh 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 fresh.
Bwana, mbona tumerudi kule kule? Kamoja kamoja kamoja, nini tatizo?
Amna, unajua leo tumecheza na timu ya jeshi, kwa hiyo tumecheza kidogo na nidhamu. Timu wanajeshi huwezi ukawadhalilisha kivile kwa kweli, na sisi Simba Sports ujue tunazingatia sana sana taratibu za nchi yetu, tunaheshimu jeshi. Kwa hiyo lile lile moja tu limewatosha sana sana, tumewatoa kwenye mashindano, sisi tunaendelea tu kakaangu kwenye mashindano hayo.
Namna unaridhishwa na kiwango ambacho kinaonyeshwa na Kibu Dennis?
Kibu Dennis nilimtabia siku nyingi, yule nipa jina la B2 bomba, ile silaha ile ya ile dege lile kama design ya popo ile ya Kimarekani. Nilijua uchezaji wake ni mchezaji mzuri, anajituma, anapambana. Kadri siku zinavyokwenda mtazidi kuona uchezaji wake. Kibu Dennis ni mchezaji mmoja mzuri sana. Sijapata kuona mchezaji ambaye aliyochangamka Mtanzania ambaye mwenye nguvu kama Kibu Dennis. Ukimwangalia sana sana unaweza kusema ukweli sio mzawa, sio Mtanzania kwa nguvu alizokuwa nazo. Yuko tofauti kabisa na baadhi ya wachezaji wetu wa Tanzania kaka.
Namna unazungumziaje swala la Chama ikiwa kwamba Chama tayari ashamalizana na Berkane, RS Berkane, na taarifa ambazo si rasmi ni kwamba anatua Jangwani. Kwako imekaaje?
Chama ile alikuwa ni mchezaji wetu na sisi tulishamuuza. Hata kama atatua Jangwani, wale Jangwani hata wamlete Yesu kazi bure, wale watu wa mpira hawana. Kwa mimi najua kabisa wale watafeli tu mbele ya safari hata kama watamchukua Chama. Chama sana sana akienda kule ataenda kujirostisha yeye mwenyewe, tofauti na alivyokuwa hata kama kwetu hapa. Simba sisi tumezoea mazingira ya kupiga mipasi, mipasi yetu mingi mingi, kama kwa mfano hata ukiangalia mechi ya leo. Leo tukupiga pasi nyingi kutokana na timu yetu ya jeshi tunaheshimu, tumepiga pasi kama milioni 5. Haya, Chama anaenda kule anaenda kupasiana na nani? Nani na nani wanapasiana? Wale pasi hawaziwezi. Kwa hiyo mimi najua kabisa yule awe hata kama ataenda kule sana sana ataenda kujicholesha tu kakaangu.
Na vipi hesabu zimekaaje? Tushachanga huko.
Eh?
Hesabu zimekaaje huko? Kiongozi ameweka B, vipi mchango?
Au mchango mimi kama mimi Simba Ulaya, maoni ya rais wetu nimemsikiliza alivyokuwa ameongea. Yeye kasema anatia bilioni 2, mimi nitaweka 100,000. Kwa hiyo itakuwa mpaka sasa hivi tayari kuna bilioni 2 na 100,000. Mimi Simba Ulaya natoa 100,000. Hiyo ina tabu aina yote, hata ukitaka nakupa ukae naye siku yote uniwakilishie kakaangu. Sina pressure aina yote kakaangu, niko vizuri. Hata na wanangu wale Kurasini Veterani kina Kevin Yama nao wametia mzigo vile vile. Sina wasiwasi, tuko vizuri, tuko vizuri, tuko vizuri mno Simba Sports kakaangu.
Na utendaji wa CEO wenu Barbara unaozungumziaje ikiwa bado mpo kwenye mivutano na shirikisho la soka nchini Tanzania?
Babla ni kiongozi mzuri, anajielewa, anajitambua. Kwa hiyo Babla mimi ninavyomuona Babla wakosei mara nyingi wamenyoka. Kwa yote yeye atakavyotuambia na sisi tutakuwa tunamsikiliza sana sana Babla. Sina wasiwasi naye, Babla yuko vizuri, mwanadada shupavu, mpambanaji. Tuko naye, tuko naye, tuko sambamba naye kakaangu. Hatutomwangusha.
Na pengine una nini cha kueleza wana Simba hivi sasa ambao wanakusikia mkiwa mna mchezo wenu ambao mnaenda Bukoba, vipi?
Yote yote kwa yote sana sana tunawaambia wana Simba tuendelee kushikamana, tuonyeshe mshikamano wetu. Tukutane Bukoba, wale wa Bukoba timu inakuja huko, timu yenu muipokee vizuri. Simba kama kawaida, nguvu moja kakaangu.
Bwana mzee, pasi milioni. Kuna watu wanasema kwamba sasa hivi uridhiki na zile pasi ambazo zinazopigwa katika mechi za Simba, tuzione zile pasi zako. Unahisi nini kinachokosekana ndani ya Simba Sports?
Amna, mimi naona pasi zile zile tu kama za kawaida. Leo mbona nimepiga pasi milioni 5, alafu unaniambia pasi sizioni kivipi? Mimi naridhika na pasi zangu na hii ndio timu yangu, wachezaji wake naridhika nao. Sina wasiwasi na yote, na enjoy tu. Mimi nimezoea mipasi. Mimi timu isiyopiga pasi mimi huwa mara nyingi huwa siipendelei. Mimi naipenda Simba kwa ajili inapiga sana mipasi tangu enzi hizo. Tangu enzi hizo, tangu enzi ya Nyerere, Simba asili yake leo ni kupiga pasi, sio kukimbizana tu. Jamaa zetu tangu enzi hiyo wao kazi yao ni kukimbizana. Mtu akilipata pira nyuma anakimbia nalo tu, anakimbia nalo, anakimbia nalo mpaka linatoka nje huko, bado analo tu pira. Simba sio mazoea mipasi miaka mingi tu kakaangu. Ukifuatilia yoyote atakwambia, hata wale wa zamani zamani atakwambia tu kakaangu.
Baada ya dabi kumalizika, tumeona Simba leo wanacheza lakini wakiwa na asilimia 90 ya wachezaji wapya ambao wapata nafasi katika kikosi kilichopita. Tumemwona Sako Banda wamewasha moto na Kibu Dennis ambaye wananchi wanamwambia ni ipi aliyochangamka. Comment yako ni nini?
Hao ndo kama vile unajua wale mara nyingi wamebakisha sana mdomo na mpira kaka, sio mdomo, mpira ni vitendo, na sisi watu wote wanauona vitendo tunavyoonyesha Simba Sports unaviona. Kwa hiyo sisi na wale ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Kibu Dennis na wachezaji wangu wote, kadri siku tunavyokwenda na mwalimu tuliompata sisi, yule mwalimu tuliompata sisi, jumlisha walimu wote wa ligi kuu, hamna hata yani CV zao zote, hata uwezo wao hawamwezi mwalimu wetu sisi. Tumepata bonge la mwalimu, kwa hiyo timu yetu itazidi kuwa imara. Wana Simba sio na wasiwasi wowote na yote, tuwape nguvu viongozi wetu, tuwape nguvu wachezaji wetu. Hao ndio wachezaji wetu na hii ndio timu yetu. Kikosi kile mmekiona asilimia kubwa sana waliocheza kwenye dabi leo hamjaona. Sasa na wao wagezee kama tulivyofanya sisi hivi. Mechi yao hiyo ya kesho itakuwa aibu kakaangu.
Wanasema sasa hivi mnaitwa Bakuli FC ama Kapo FC, mnaanza kudodosa dodosa kutengeneza uwanja. Kwa level iliyofika Simba haikutakiwa kufanya hivyo. Nini comment yako?
Mara nyingi mshamba elewi. Kwa hiyo sasa leo washakuwa shamba na hawezi kuelewa. Sisi tunajua kitu gani tunachokifanya mbele ya safari. Na slogan yangu ile ile, Simba sio kuku na Simba nyatiwi kaka. Kichwa cha nyoka kibebi mzigo.
Wanasema asante.
Pamoja pamoja.